بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا ورسول رب العالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الإمام محمد بن عبد الوهاب النجدي عليه رحمة الله: وإذا قيل لك من نبيك, na pindi utakapoulizwa kuhusiana na mtume wako kuwa mtume wako ni nani? Qala faqul nabiyuna Muhammad ibn Abdillah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manaf. Sema na ujibu pasina kubabaika, bali ukiwa una itikadi ya yale unayoyasema, ya kwamba mtume wangu aliyetumilizwa na Allah tabaraka wa taala na mtume ninayemwamini na ninayemfuata ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manaf. Na tukiangalia kwa uzuri, hili ni swala la tatu linalofungamana na dini ya mwanadamu. Swala la kwanza lilikuwa ni kuhusiana na kumjua na kumsoma Allah tabaraka wa taala, tukamjua Mola wetu nani, na kadhalika tukaangazia yale yote yanayoingia chini ya kumjua Allah tabaraka wa taala. Swala la pili likawa ni lenye kufungamana na kuisoma na kufahamu dini ya Kiislamu, na hili ni swala la tatu la fungamana kumjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya maswala matatu kila mwanadamu atakwenda kuulizwa pindi atakapoingizwa kaburini mwake, kama thabata dhalika min hadithi al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu wa ardah. Kila mwanadamu atakapofariki na kuingizwa katika kaburi lake ataulizwa kuhusiana na Mola wake, man rabbuk, na kadhalika ataulizwa kuhusiana na dini yake, ma dinuk, na kadhalika ataulizwa kuhusiana na mtume wake ambaye ni Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na la kusikitisha ni kwamba mwanadamu waweza ukamuuliza hapa duniani Mola wako ni nani, akakujibu ya kuwa Mola wangu ni Allah. Dini yako ni gani? Akakwambia dini yangu ni dini ya Kiislamu. Mtume wako ni nani? Akakwambia mtume wangu ni Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa haimaanishi majawabu ya haya maswala matatu ukiyajua hapa duniani ni kwamba kesho akhira na kesho kaburini mwako utakuwa ni mwenye kujibu haya maswali. Aljawabu la. Yule atakayeafikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuyajibu haya maswala matatu ni yule ambaye kwamba atamsoma Mola wake nani, na Mola wake amemwamrisha nini, na Mola wake amemkataza jambo gani, na kadhalika akaisoma dini yake ya Kiislamu, dini imemfunza nini, dini yamwamrisha nini na yamkataza nini. Kadhalika akamsoma mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam. Ushahidi wa haya maneno ni kauli yake Allah tabaraka wa taala pale aliposema katika Qur'an, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Kwa hiyo asema utakapoulizwa man nabiyuk, nani mtume wako, sema mtume wangu ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib mpaka mwisho. Na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama wanavyosema wale maulama Wanaohusiana na mlango wa nasaba, ya kwamba nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuanzia jina lake Muhammad mpaka babu yake ambaye kwamba ni Adnan, hii nasaba la khilafa fiha baina alulama, haina ikhtilaf, haina tofauti baina ya wanazuoni ya kwamba hii nasaba imethubutu kuanzia Muhammad mpaka babu yake Adnan, hili jambo au hii nasaba imethubutu. Na kadhalik maulama wanasema hakuna tofauti baina ya Adnan mpaka kufika kwa Ismail ibn Ibrahim alayhi salatu wassalam, kumaanisha kwamba Adnan ni katika kizazi cha Ismail mtoto wa Ibrahim alayhima wa ala nabiyina afdalu salati wataslim. Lakini nasaba kuanzia Adnan mpaka kufika kwa Ismail, hapo katikati maulama wametofautiana, maulama wametofautiana. Kwa hiyo Muhammad ibn Abdullah nasaba mpaka kufika kwa Adnan haina tofauti, na kadhalika hakuna khilaf ya kwamba Adnan ni katika kizazi cha Ismail alayhi salatu wassalam, lakini ile nasaba baina ya Adnan mpaka kufika kwa Ismail hapo katikati ikhtalafa alulama. Qala rahimahullahu ta'ala, istafahu Allahu ta'ala min Quraish. Allah tabaraka wa ta'ala amemchagua Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ya kwamba yeye ni katika kabila la Kiquraish, na Quraish ni katika kabila bora miongoni mwa kabila za Kiarabu. Quraish, hadhihi alqabila tu'tabaru afdalu qabail alarab, kabila la Kiquraish ambalo kwamba ndilo lililokuwa ni kabila la Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ndilo kabila bora la Kiarabu ambalo kabila gani? La Kiquraish. Qala wa hum safwatu waladi Ismail, ay wa hum khiyar wa afdal walad Ismail, yani kabila la Kiquraish ndiyo kabila bora katika kizazi cha Ismail mtoto wa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wa yaqulu alulama, wasema maulama ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yeye ndiye peke yake ambaye kwamba yuko katika kizazi cha Ismail mtoto wa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ibrahim alizaa watoto wawili wa kiume, Ismail na Ishaq. Ismail nasaba yake au Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam nasaba yake yafika kwa nani? Kwa Ismail mtoto wa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na wale mitume wote waliokuja baada ya Ibrahim na Ishaq, kina Yaqub mpaka Isa alayhi salatu wassalam, hawa ni katika kizazi cha nani? Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim. Kwa hiyo Mtume Muhammad peke yake ndiyo katika kizazi cha Ismail alayhi salatu wassalam. Qala waba'athahu ila al-ahmari wal-aswad. Allah subhanahu wa ta'ala amemtumiliza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa watu wekundu na watu weusi, al-ahmar wal-aswad. Waarabu zamani walikuwa wakitumia ibara kama hii, al-ahmar wal-aswad, wakiwa na maana ya maneno yao kuenea, yani bu'itha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila al-ahmar wal-aswad, ma'nahu bu'itha ila an-nasi 'amma wa ila jami'i ath-thaqalain. Maana yake ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ametumilizwa kwa waja wote wa Allah tabaraka wa taala. Wazi, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, Fuddiltu ala al-anbiya bisit. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, Mola wangu amenifadhilisha mimi juu ya mitume wote kwa mambo masita. Moja katika haya mambo masita asema Mtume alayhi salatu wassalam, wa bu'ithtu ila al-ahmari wal-aswad, wa fi riwaya ila al-khalqi kaffa. Asema mimi nimetumilizwa kwa waja wote wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ibara al-ahmar wal-aswad, yani uwekundu na uweusi, maulama wana tafsiri mbili. Maulama wanawazuoni wana tafsiri mbili katika hii ibara. Tafsiri ya kwanza, al-ahmar yani al-arab, Waarabu, wal-aswad yani wasiokuwa Waarabu. Maana yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametumilizwa kwa waja wote wa Allah tabaraka wa taala, wawe hao wanadamu ni Waarabu au wasiwe kuwa ni Waarabu, wote hao mtume wao nani? Ni Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa nini Waarabu wakapewa laqab ya uwekundu? Wasema maulama, lianna al-aghlab fihim, kwa sababu wengi katika wao wana uweupe ambao kwamba umechanganyika na uwekundu, kwa hiyo wakaitwa al-ahmar. Na wale wasiokuwa Waarabu wanasema maulama, wengi wao ina waghalibu wao rangi nyeusi. Kwa hiyo hawa wote, awe ni Mwarabu asiwe Mwarabu, mtume wake nani? Ni Muhammad alayhi salatu wassalam. Tafsiri ya pili waliosema maulama, al-ahmar wal-aswad, qalu al-ahmar bimaana al-ins, al-ahmar kwa maana ya wanadamu, wal-aswad na al-aswad bimaana al-jin, yani majini, bimaana kwa maana anna nabiya sallallahu alayhi wa alihi wasallam bu'itha ila thaqalain, ametumilizwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam kwa viumbe viwili, wanadamu na majini. Wazi? Kwa hiyo ukifahamu hili ndugu yangu Muislam, utafahamu maneno ambayo kwamba sio ya sawa wanaoyasema baadhi ya wanadamu pindi unapomlingania kuingia katika dini ya Kiislamu, hususan an-Nasara. Anakwambia Mtume Muhammad, mimi namwamini, lakini Mola na Allah tabaraka wa taala hajamtumiliza kwetu. Mtume Muhammad ni mtume wa nani? Ni mtume wa Waarabu peke yake. Wa hadha alkalam batil, na haya maneno si ya sawa kwa mujibu wa Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kadhalika ittifaq ya wana wazuoni. Ama katika Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala yuwasema, wama arsalnaka illa kaffatan linnas. Allah amwambia mtume wake, na hakika hatuja kutumiliza wewe isipokuwa kwa watu wote. Kadhalika Allah tabaraka wa ta'ala asema, ya ayuha nnas inni rasulullahi ilaykum jami'a, enyi watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam yawaambia, enyi watu, kwa hakika mimi ni mtume wa Allah kwenu nyinyi jami'an, tena nyote. Kwa hiyo nyote, hakuna Mwarabu wala asiyekuwa Mwarabu. Allah asema ilaykum jami'an, kwenu nyinyi nyote. Kadhalika qala rabbuna jalla wa ala, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na kwa hakika hatuja kutumiliza wewe Muhammad isipokuwa uwe ni rahma kwa walimwengu wote. Kwa hiyo hii ni dalili katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala, ama kuonyesha utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya kwamba utume wake unaenea kwa wanadamu wote. Dalili katika sunna ni hadithi iliyotangulia kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, wa bu'ithtu ila al-ahmari wal-aswad, wa fi riwaya qal ila al-khalqi kaffa, nimetumilizwa na Mola wangu kwa waja wote wa Allah tabaraka wa taala.
Qala wa anzala alayhi alkitab wal hikma, na Allah tabaraka wa taala amemteremshia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kitabu na hikma. Alkitab huwa alquran, kitabu alichoteremshiwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni Quran, na hikma aliyopewa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, makusudio ya hikma na maana ya hikma yani sunna zake. Kwa hiyo mtume wetu alayhi salatu wassalam amepewa na Mola wake mambo mawili, u'tiya wa unzila alayhi alkitab ay alquran, amepewa Quran, wa hakadha unzilat alayhi alhikma wa hiya as-sunnah, amepewa kadhalika vile vile hikma ambayo kwamba nini? Ni sunna, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llah wal hikma. Fa ayatu llah ay alquran wal hikma ay as-sunna. Kitabu alichopewa mtume wetu alayhi salatu wassalam ni Quran, na hikma aliyopewa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni sunna. Qala fadaa an-nas ila ikhlas al-ibada. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kupewa utume na kupatiwa Quran na sunna zake alayhi salatu wassalam, aliwalingania wanadamu na waja wa Allah tabaraka wa taala kumtakasia Mola wao ibada. Tazameni ndugu zangu Waislamu, kuanzia mwanzo wa kitabu mpaka hapa tulipofika, mtunzi wa hichi kitabu al-Musannif rahimahullahu taala bado yuwakariri na kukariri kumtakasia Allah tabaraka wa taala ibada, kwa sababu ndiyo dini waliokuja nayo mitume wote wa Allah tabaraka wa taala, na ndiyo sababu ya kusimamishwa jihad, na ndiyo sababu ya kuumbwa mbingu na ardhi na kuumbwa pepo na moto. Sababu yake nini? Ni kumpwekesha Allah tabaraka wa taala katika ibada na kumwabudu Allah tabaraka wa taala peke yake pasina kumshirikisha yeye kitu chochote. Kwa hiyo asema akalingania wanadamu katika kumtakasia Allah tabaraka wa taala ibada, na hili liko wazi katika Qur'an katika aya nyingi sana. Moja katika hizo aya asema Mola wetu Jalla wa Ala, wama umiru illa liya'budu Allah, na hawa wanadamu hawajaamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, tena mukhlisina lahu ddin, hali ya kumtakasia yeye dini. Si kumwabudu Allah tabaraka wa taala ukatosheka, la, kwa sababu hata makafiri waliokuwa katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa wakimwabudu Mola wao, na pamoja na hizo ibada walipigwa vita, damu yao ikawa ni halal, mali yao ikawa ni halali kuporwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao walikuwa wakimwabudu Mola wao na wakati huo huo wanamshirikisha Mola wao katika ibada. Wanaabudu majini, wanaabudu malaika kama itakavyokuja. Kadhalika walikuwa wakimchinjia asiyekuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fadaa an-nas ila ikhlas al-ibada. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawa ni mwenye kuwalingania watu wampwekeshe Allah tabaraka wa taala katika ibada, wa tark ma kanu ya'budunahu min duni llah. Na kadhalika Mtume aliwalingania waja wa Allah tabaraka wa taala na wanadamu wawe mbali na wawache yale yote waliokuwa wakiabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, min al-asnam, kama vile masanamu, walahjar, na kadhalika walikuwa wakiabudu mawe, walahjar, walikuwa wakiabudu miti, walanbiya wasalihin walmalaika, kadhalika walikuwa wakiabudu mitume na waja wema na malaika wa Allah tabaraka wa taala wa ghairihim, na wasiokuwa wao. Wazi? Hapa tupata faida moja.
Kuna baadhi ya Waislamu ukimwambia we wasali, ndiyo mimi nasali, we wafunga, ndiyo mimi nafunga. Ukimwambia lakini wewe wamchinjia asiyekuwa Allah, na huu ni ushirikina, wewe wamtegemea asiyekuwa Allah katika mambo ambayo kwamba hawezi kukusaidia isipokuwa Allah tabaraka wa taala, akwambia la, mimi si mshirikina. Kwa nini wewe si mshirikina? Asema kwa sababu ushirikina huwa ibadatul asnam, kumshirikisha Allah ni kuabudu sanamu peke yake, ama haya mambo mengine si ushirikina. Na huu ni ufahamu finyo, ndugu zanguni Waislamu, wa kutoelewa maana ya ushirikina ni nini. Ushirikina ni kuchukua ibada, endapo itathubutu kwamba lile jambo ni ibada, ukampelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio ushirikina. Ushirikina haujafungwa kwa kuabudu sanamu peke yake, la. Na dalili ni haya maelezo tuliyoyasoma ya kwamba wale washirikina na makufaru wa Kiquraish waliopigwa vita na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walikuwa wakiabudu masanamu, walikuwa wakiabudu mawe, walikuwa wakiabudu malaika, walikuwa wakiabudu jua na mwezi. Sasa iko wapi dalili ya maneno yako kusema kwamba ushirikina ni kuabudu sanamu peke yake? Ina maana hakuna makafiri isipokuwa Bani Adam, na wale wote wanaomwabudu Isa Waislamu. Ukiabudu jiwe Muislamu, ukiabudu makaburi wewe ni Muislamu. La, huu ni ufahamu mbovu, si ufahamu wa sawa. Ufahamu wa sawa kutokana na maana ya ushirikina, ushirikina ni sarfu al-ibada lighairi llahi jalla wa ala, kainan man kan hadha al-ghair. Ushirikina ni kuchukua ibada ukampelekea asiyekuwa Allah, ibada kama vile dua. Kwa hiyo wewe ukiomba maiti badala ya kumwomba Allah tabaraka wa taala, wewe ni mshirikina. Hata ukasali na Waislamu, hata ukafunga na Waislamu, ukaenda Maka kutekeleza ibada ya haji au umra na Waislamu, madamu umechukua sehemu ndogo ya ibada anayostahiki Allah tabaraka wa taala ukampelekea asiyekuwa Allah, anta mushrikun billah, wewe utakuwa ni mshirikina na hauna tofauti wewe na Abu Lahab, sababu wao pia walikuwa wakiabudu, walikuwa wakisali, walikuwa wakifanya umra, walikuwa wakifunga, walikuwa wakitoa sadaqat, lakini makafiri. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwapiga vita. Limadha? Liannahum ma akhlasu alibadat lillahi jalla wa ala, kwa sababu wao hawakumtakasia Allah ibada. Kwa pamoja. Kwa hiyo tuondoeni ule ufahamu mbovu, ndugu zanguni, hafidhakumullah, ya kwamba ushirikina ni kuabudu sanamu peke yake, na hii ndio ushirikina waliokuwa nao kina Abu Lahab na Abu Jahl. La, Qur'ani yatuambia na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam kadhalika zimeeleza ya kwamba kufaru Quraish walikuwa wakiabudu vitu tofauti tofauti. Waliabudu jua, waliabudu mwezi, walikuwa baadhi yao wakiabudu malaika, baadhi yao wakiabudu waja wema, na wengine walikuwa wakimwabudu Isa alayhi salatu wassalam. Natija yake nini? Kullu haula, wote hao, qatalahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume aliwapiga vita, walam yufarriq bainahum, wala hakutofautisha baina ya huyu anayeabudu sanamu na huyu anayeabudu nani? Mtume alayhi salatu wassalam. Aktafi bihadha ila huna walhamdulillah.